Wailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Hivi watu kama hawa wenye kudhulumu wenzao, haki za watu wanakula, ima ni haki za mayatima au haki za maskini mbalimbali, au mwanamume mwenye kudhulumu mke wake, au mwanamke asiyetekeleza haki za mume wake, aambiwe na mtu anayekaa ubavuni mwake, hivi huna uhakika wewe kwamba utafufuliwa wewe? Liyaumin adhim, katika siku iliyokuwa kubwa, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku atakaposimama watu wote kwa Mola wao. Akapata angalau kukuzindua rafiki, akakutoa shaka kwamba siku inakuja na utalipwa kwa dhulma hii unayoifanya au kwa kosa hili unalolifanya wewe. Huyo ndo rafiki wa kwanza. Ukimwona hivyo, ukikosea kakupatiliza, usimchukie ukasema mimi sipendi kukaa naye huyu, anajifanya mjuaji, kitu si kitu kashakwambia. Huyo ndiye rafiki mzuri. Hujui wakati gani utakufa wewe, huenda ukafa katika hilo ovu, rafiki yako akakuwahi akakupatiliza, ukawacha ovu hilo. Kadhalik tukasema miongoni mwa alama zake ni rafiki ambaye atakayekutoa katika mambo ya riaa, katika mambo ya kujionyesha kwenye amal, kwenye matendo mbalimbali ya kufanya, akakwambia usifanye kwa kuonesha watu, usitake sifa za watu. Hawa watu hawakusaidii lolote, hawa watakusifu sasa hivi tu, madhali mwenyewe upo hapa, ukiondoka wanaweza kukusema vibaya. Usifanye mambo kwa ajili ya watu, fanya mambo kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rafiki huyo atakayekuwa anakulea hivyo, mshike vizuri huyo, hata kama hamuendani katika matabaka yenu ya kimaisha, hata kama hamuendani kimakabila. Ukimtazama kabila lake na lako ni tofauti, laonekana kabila lake ni watu watwana, nyinyi kabila lenu la kisharifu. Wallahi huyu rafiki mwema, wallahi mshike vizuri. Yule ambaye anatokana na wewe kwenye kabila lako, mnaendana vizuri kitabia na maadili kikwenu, ambaye hayuko kama hivi, hafai huyo, si rafiki mzuri huyo. Rafiki mzuri ni huyu anayekulea akakufikisha katika daraja inayotakiwa mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalik, miongoni mwa rafiki wazuri ni rafiki ambaye atakutoa katika ghafla, katika maghafiliko uliokuwa nao wewe, min alghaflati ila dhikr, akakutoa katika maghafiliko ulionao wa kupoteza muda wako bure ukawa unapotea, akakuleta katika mazingira ya kuwa wewe ni katika minadhakirina Allah wadhakirat, na katika wale wenye kumtaja sana Allah katika wanaume na wanawake. Sallallahu alayhi wasallam akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wasbir nafsaka, ilazimishe nafsi yako kusubiri, maa alladhina yad'una rabbahum, kuwa pamoja na wale ambao wana tabia ya kumwomba na kumtaja Mola wao. Yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni. Wale wenye tabia hizo, ilazimishe nafsi yako kukaa nao, hata kama hawana kitu cha kidunia, hata kama hawana fikra nzuri za kukuendelezea biashara yako, lakini tu ukikaa nao na wewe unaona haya, angalau ulimi wako utauinua kuuchezesha kwa kumtaja Mungu. Hao ndio watu ambao Mtume anaambiwa lazimisha nafsi yako kusubiri kukaa na watu hawa. Subhanahu wa ta'ala. Ikiwa yuko mbali na kumtaja Allah, natija yake ni nini? Nuqayyidh lahu shaitanan, husogezewa shetani, fahuwa lahu qarin, basi shetani ndiyo huwa qarin wake, ndiyo partner wake, ndiyo mwenza wake anayekwenda naye kuliani na kushotoni. Hambie wewe mtu ambaye shetani ndiyo rafiki yake, ndiyo partner wake, ndiyo kila kitu chake, mafanikio yako wapi huyo? Waman yakuni shaitanu lahu qarinan fasaa qarina, na yote ambaye rafiki yake atakuwa ni shetani, basi huyo ni rafiki mbaya sana. Sasa haya yanamkuta mtu ambaye yuko mbali na dhikri ya Allah. Ukimkuta rafiki ambaye anakuhimiza kila wakati katika kumtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ni rafiki mzuri sana huyo. Ikiwa huna rafiki kama huyo, jitathmini we mwenyewe ni mwema. Jitathmini tu, jiulize, mbona sina marafiki kama hawa? Nitawapata wapi? Jiulize, jitathmini. Ambaye atakutoa min arraghbati ila dunya ila arraghbati ila alakhirah, atakutoa kwenye raghba, kwenye hamu na shauku Ya kuwa na pupa la dunia na akakupeleka kwenye hamu na shauku ya kuwa na pupa la akhera. Ikiwa hiki kipengele ndio cha kudhibiti, ikiwa itakuwa ladha starehe ya dunia ni kukuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, vipi utatafuta marafiki watakaokujaza hamu ya dunia ukawaacha marafiki watakaokujaza hamu ya akhera? Umekula hasara.